Bado nitaamini. One more time. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Naelewa, naelewa, maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, mimi na wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote, hata
Wakati anakuja mchungaji, haleluya. Wakati mchungaji anakuja, unaweza ukapiga makofi.
hata usiyafanye hayo
Bado hujapiga makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa ajili ya mchungaji. Piga makofi kwa ajili ya mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Yes. Maandiko yanasema kwamba furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Haleluya. Leo ni siku ya kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mko tayari? Are you ready? Are you ready? Yes. Maandiko yanasema kwamba nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za nini? Za moyo wako. Kwa hiyo ni nguvu yako wewe leo kujifurahisha kwa Bwana. Haleluya. Ehe. Furahi mbele za Bwana. Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo utaenda kuona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuona mkono wa Bwana? Haleluya. Tupungiane namna hii. Haleluya. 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 Oh yes. Ni wakati mzuri kabisa wa kwenda kusikia shuhuda. Unaweza kuketi kwa muda mfupi. Haleluya. Unapokuwa unamshuhudia Mungu, shetani huwa anaogopa sana, kwa sababu hapokei nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambaye mwenye ushuhuda ajiandae kwa dakika moja, kamwaibishe shetani. Haleluya. Mshuhudie Mungu kwa yale matendo makuu ametenda kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hili. Nilikuwa siwezi peke yangu, ila neema yako imeniwezesha. Haleluya. Basi karibu kwa yote aliye na ushuhuda. Piga makofi anapokuja. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwanza kunifikisha siku ya leo, maana sio kawaida. Cha kwanza, shukrani zangu za kwanza, Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Mkesha uliopita wa Ijumaa iliyopita, kuna jambo nilimwomba Mungu kwa uchungu sana, na Mungu amenitendea kwa kiwango kikubwa. Namshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Victoria, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi Jumapili iliyopita kiukweli nilikuja na mzigo mzito sana, lakini nilipoombewa, nilipoondoka hapa, kabla niko hapa nataka kuondoka, kiukweli nilijikuta niko mwepesi, kana kwamba nilibeba mzigo wa kilo 100 nikautua. Namshukuru Mungu, kiukweli nilikuwa nikilala usiku naweza kuamka hata mara tatu kutoka nje, lakini kwa sasa nikilala kuamka ni asubuhi. Nashukuru sana, namshukuru sana mama mchungaji. Mungu awabariki sana.
Amen. Piga Yesu makofi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa hata kuniwezesha kufika siku ya leo, nimesimama tena mahali hapa. Ni katikati ya wiki hii nikiwa kazini, siku hiyo nimefika asubuhi pale nikakuta mazingira ya ofisi yamevurugika, yani kumevurugika kuchafu, nikawa sielewi kumetokea kitu gani, kama mtu alikuwa anatafuta tafuta vitu sana. Sasa mimi nikapanga vitu kama kawaida, nikafanya usafi, nikawa nasubiri ratiba ya vikao ambavyo vinaendelea. Nashika simu nakuta message, kuna kiongozi mmoja kwenye idara yetu ametuma message akaniambia kwamba nahitaji kufanya kikao na wewe saa 6, utendaji wako wa kazi hauridhishi kabisa. Yule akiongea ameongea, hakuna mwingine wa kumpinga pale ofisini. Moyo uliniuma kwanza, baadaye nikawa na wasiwasi, nikasema kuna nini? Lakini haya mazingira niliyoyakuta ambayo sio ya kawaida. Ghafla nikasikia tu niombe, nikaingia kwenye room fulani, nikaanza kuomba, nikaomba, nimeomba, nimeomba, yani kwa uchungu, nilisikia uchungu sana moyoni. Nikaomba, nikaanza kuvunja zile kauli alizoziongea. Nikasema Mungu, nataka hiki anachokiongea akija hapa kigeuke kikafanyike baraka. Kweli ikafika muda amefika pale, akaja akafungua tu mlango, Catherine upo? Nikamwambia nipo. Nilikuwa nakusubiri. Akaambia nakuja. Hajakaa dakika 5 akarudi tena. Akasema unajua kuna vitu kidogo havijakaa sawa, weka sawa vizuri, kuna ugeni unakuja. Akaondoka, hakuongea tena kitu chochote. Siku ya pili anakuja, amefika asubuhi sana, saa 12 asubuhi. Nikakuta miskol zake nyingi. Mimi wakati niko kwenye gari naelekea kazini. Nikasema tena sijui kuna nini. Ikabidi nipige nikiwa njiani. Nikamwambia niko njiani ndo naelekea ofisini. Akanambia sawa. Sasa akaanza kunipa mipango ya kufanya kwa kutokana na hao wageni wanaokuja. Jitahidi sana kufanya hili. Mimi nipo kwa ajili ya kutengeneza mazingira ambayo utoke hapo ulipo upande juu. Kwa hiyo ukifanya 1 2 3, wakija hao watakupitisha kutoka hapo uende ngazi nyingine. Kwa hiyo yani nipo kwenye kumshukuru Mungu, najua Mungu nimekamata ile kauli yake aliyoishika kwamba nitatoka hapo nilipo nitakwenda ngazi nyingine tena. Amina.
Amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshangilie Bwana wa mabwana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kupitia Jumapili iliyopita. Mtumishi wa Mungu alitumiwa na Mungu akaniambia kwamba nikafunge siku 2 niombe kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni muombaji sana. Yaani chakula changu ni muombaji. Mimi naweza nikasimama masaa 12 naomba. Haleluya. Lakini ilifikia wakati nikiwa nikiwaza sana, hilo jambo lilipungua, lakini namshukuru Mungu toka Jumapili mtumishi wa Bwana alisema ukaombe, ukafunge na kuomba, uombe kibali. Ninauona mtembeo wa Bwana wa tofauti. Yaani ninaona ni kitu cha tofauti sana. Nikaanza kumtafakari Mungu, sio mtumishi alisema, bali ni Mungu alisema nami akanipa maagizo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kupitia madhabahu hii. Ninajua kuna jambo jipya limezaliwa ndani yangu. Mbarikiwe na Bwana.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yes, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu. Niko salama na nimefurahi pia kuwaona. Kipekee natoa ushuhuda. Nilikuwa nasumbuliwa na hii hali kwa muda mrefu. Mimi pekee nilikuwa napenda kula udongo sana, mkaa, mchele. Sasa hapo ndo nilikuwa yani ilikuwa mtata sana kuiacha. Ilinitesa hii hali muda mrefu.
Naweza nikamaliza mchele nusu na robo mwenyewe kwa siku hii moja, lakini uliopikwa siwezi kumaliza hata robo. Kipekee hii hali ilinitesa sana sana sana. Nilikuwa nikisema na uache, ikifika asubuhi nasema na uache, ikifika jioni mchele nitakaokula ni maji, mchele mbichi, naenda kulala. Hii hali ilinitesa sana, lakini kipekee kabisa namshukuru Mungu, hali hii nimeiacha. Nashukuru sana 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 Mungu. Kipekee kabisa ninashukuru sana. Hii hali ilinitesa muda mrefu, hata kipindi niko na mama pale ilinitesa sana. Nilikuwa nikikaa kwa mama pale, udongo wangu naweka juu ya kabati au chumbani. Nilikuwa nanunua miwili, mmoja unakaa chumbani kwangu, mmoja juu ya kabati dirishani. Nikitoka na ula, nikiingia na ula. Kwa hivyo hii hali ilinitesa sana sana sana, lakini kipekee ninamshukuru Mungu kuacha mchele mbichi. Niliteseka sana sana sana. Pekee namshukuru sana Mungu kwa hilo. Amen.
Amen. Ningekuwa mimi ningeweza kupiga makofi mara tatu zaidi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa kunipa afya njema. Lakini zaidi sana kulikuwa na kitu jana, nilikuwa naomba na mama mmoja anaitwa Aywa, yuko Ujerumani. Sasa wakati namwombea usiku, nikasikia licha kapiga kelele, alafu vitu vinapasuka huko. Na hasemi, watoto wanasema what's wrong mami? What? Sasa nikaanza kuwa na wasiwasi. Unamwombea mtu wa watu katika maelezo yao, alafu huko vitu vinabomoka, alafu watoto wanalia what's wrong. Nikamwambia mke wangu hapa bwana, sasa sijui imekuwaje, huko kuna matatizo huko na kuombea huko. Lakini baadaye akasema thank you, thank you. Asubuhi akasema hivi, amenipigia sasa wakati tunakuja kanisani, anasema yeye alishtukia tu kaanguka, lakini akashtukia kuna jitu limoja likubwa kama Mwarabu linatoka katika mwili wake, alafu likatoweka. Ndio alichoona na anasema yuko vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu katika neno hilo. Asante.
Amen. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Nguvu ya madhabahu inafanya nini? Inatenda kazi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, unapokuwa unamshuhudia Mungu unamwaibisha nani? Unamwaibisha shetani, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu sana. Shuhuda zote zina nguvu. Haleluya. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wanafanya vitu lakini hawajui kwamba hivyo vitu ni Okay, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Fabian. Mimi nimekuja kushuhudia kwamba ile siku ya mkesha ilikuwa Ijumaa. Kuna masuala fulani ya chuo, kuna kitabu kinaitwa Seaman Book. Yaani kwa mabaharia wote lazima wawe na hicho kitabu. Sasa kufuatilia pale TASAC, yani wanakwambia kulipia ni unalipia kwa haraka sana, hawana process nyingi, ila kukipata watakwambia wiki moja, lakini unaweza ukakaa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu kusubiri tu, ni kitabu tu kidogo. Sasa ile siku ya mkesha ilikuwa Ijumaa, Jumanne yake mimi ndo nilikuwa nimeenda kuapply kile kitabu. Na siku ambayo nimeenda kuapply hapo TASAC, nilikutana na watu ambao wameapply nyuma yangu wengi tu, ambao walikuwa siku hiyo wameenda kufuata hizo discharge, lakini waliambiwa kwamba hawawezi kupata, waje Jumanne inayokuja. Na mimi Jumanne hiyo inayokuja ndo ambayo nilipaswa mimi nikachukue, maana ukilipia Jumanne mpaka Jumanne, Jumatano mpaka Jumatano, lakini ndo wanavyosema, ila hauwezi kupata kwa muda huo. Sasa ile Jumanne nilivyoenda kuapply, kwa sababu najua prosesi zake ni ndefu kupata, Ijumaa nilivyokuja kwenye mkesha nikamuomba Mungu kile kitu kwamba nipate kwa wakati, yani nisipate mzunguko wowote, japokuwa najua kuwa ni mtihani kukipata, lakini hivyo nikaomba, nikaamini kuwa itawezekana. Sasa Ijumaa tukaomba hapa pamoja. Jumanne nilivyoenda nikakuta pia mimi nilikuwa wa pili, lakini huduma ilichelewa kidogo kuanza, ilianza saa 3. Sasa watu waliokuja kuchukua zile discharge walikuwa wengi, na mimi ndo nilikuwa mtu ambaye Nimechelewa kuapply kabla yao. Yaani nimekutana na watu ambao wana miezi miwili hawajapata discharge book, wengine wana mwezi mmoja, wiki tatu hawajapata. Lakini cha kushangaza ambacho kimenifanya leo mimi nije kushuhudia hapa, discharge book ilikuja moja tu ya kwangu mimi, ambaye nilichelewa kuapply lakini imekuja ya kwangu mimi peke yangu.
Amen.
Mpaka huyo ambaye alikuwa anatoa discharge book akaniuliza kwamba ni maana zile discharge book zikitumika zikiisha unafanya Mungu wangu, unairipea. Sasa akajua kwamba ni ya pili, maana za pili ukienda kuripea uchelewi. Nikamwambia ndo ya kwanza. Akaniuliza una miezi mingapi umesubiri hichi kitabu? Nikamwambia nina wiki moja. Yaani yeye binafsi akuamini. Akanipa kile, akaniambia hakikisha jina lako kama liko sawa, labda tumekosea kukuita. Nimeangalia kila kitu kiko sawa, kwa hiyo katika hilo namshukuru sana Mungu.
Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Yes. Shuhuda zinazidi kumiminika. Mpigie Yesu makofi. Amen.
Mpigie Yesu makofi mazuri. Weka kigeregere, wanawake ni jeshi kubwa. Amina. Kipekee kabisa namshukuru Mungu sana. Kila siku ni mpya kwangu. Tangia nimekanyaga kwenye hii madhabahu namuona Mungu kwa viwango vingine zaidi na zaidi. Haleluya. Niliingia hapa afya yangu ilikuwa ni mgogoro sana kwa habari ya kichwa. Naposema kichwa usifikiri kile kichwa cha kawaida kile, hebu ondoa hiyo. Ile kichwa nimepimwa nikaambiwa nyuma ya jicho kuna maji maji na ni hatari, haiwezi kufanyiwa operation maana ni hatari. Kwa hiyo hebu ona, nilikuwa naishi kwa matumaini nikimtumainia Bwana. Lakini nilipoingia kwenye hii madhabahu mara ya kwanza baba ameniombea, nikaanza kuona mabadiliko. Ndio vile nikakushuhudia kwamba kwa mara ya kwanza nilifanya mkutano mfululizo wiki 2 kuimba na sikusikia maumivu yale ambayo nilikuwa nayasikia. Lakini cha ajabu sana, unaona hizi nywele? Nimependeza, si ndio? Hebu sema basi mwanamke mwenzangu vipi? Hizi nywele nimejisuka mimi jana, ambapo ni kitu hakikuwa rahisi kwangu. Nilikuwa nikivaa kilemba, napenda kuvaa vilemba vilemba, napenda kuvaa, lakini si msukaji sana, sipendi kusuka. Kama unavyoniona mimi nakata nywele. Lakini nilikuwa nikijaribu kuvaa kilemba au wigi, nilikuwa nasikia maumivu makali sana, kiasi kwamba nikijaribu siku hiyo kama yani siko vizuri kichwa, niseme ngoja niweke leo wigi angalau nibadilike. Yani nitatoa tu huko chumbani, itabidi tu nihangaike nichane nywele vizuri niondoke. Nikisema siku hiyo nivae lemba langu la kimama mama kama Nigeria, nasikia maumivu, inabidi nitoe. Niliishi hivyo. Lakini namshukuru Mungu, nikaanza kidogo kidogo kwa kadri ya maombi, nikaanza navaa mara kilemba, hata kama haitafika mpaka jioni, nikienda kwenye huduma nitavua muda fulani. Lakini hiyo pia nilimshukuru Mungu kwa hatua. Lakini nikisukwa ilikuwa ni shida pia, yani nitalala kwa shida, lazima nimeze dawa ndo nilale. Lakini jana nimejisuka mimi mwenyewe, nikasema sasa hili ni jaribio la mwisho. Haleluya! Hebu sema jaribio la mwisho. Na wewe pia wakati unalisemesha tatizo lako, semaga jaribio la mwisho. Kwa hiyo nikajisuka jana, na mimi na kawaida hata miaka ya nyuma nilikuwa nikishonea wigi najikaza, yani nashona. Ukiona nimetoka nimependeza usije ukasema ni saruni, najinyoa mwenyewe, najisuka. Namshukuru Mungu kwa hicho kipaji. Weka vizuri makofi wanawake basi, hata wewe pia pokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jana nikasema sasa leo inakuwaje? Hebu nijisuke kwanza nibadilike kidogo. Nikajisuka. Wakati kumbuka sijavaa miwani, maana nakodoa macho hivi kwenye kioo. Nikajisuka. Yani nimemshangaa Mungu yani. Yani unajua nina furaha sana. Hii madhabahu wewe, mwambie jirani yako using'oke hapa. Semesha jirani yako, mwambie using'oke hapa. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu na nimelala kama mtoto mchanga kama unavyoniona na nyumbani mwa Bwana nipo. Haleluya. Mungu awabariki.
Haleluya. Ongeza makofi mazuri kwa Bwana. Haleluya. Ndio. Unaona sasa, hebu mshangilie Mungu. Unajua kadiri ya watu una motivate mtu. Haleluya. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kanisa pia. Nilifanya safari, nafanya safari kila mara, lakini nimemuona Mungu katika safari zangu. Najua hili kanisa lina upendo. Najua kuna watu wanapiga magoti na kusaga magoti kwa ajili ya sisi ambao tunasafiri, na tunamuona Mungu kwa tunapokwenda. Naomba
Mungu aendelee kuwabariki kwa hilo. Nilisafiri, nilipata matatizo kidogo njiani, lakini nashukuru kwa maombi yenu niliweza kufika salama na nikarudi salama. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Mwingine, haleluya. Mwingine, piga makofi anapokuja. Yes. Bado sijasikia makofi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Irene Andrea. Nilikuwa natamani sana kubatizwa katika Bethania, lakini namshukuru sana Mungu amesikia kilio changu. Siku ya Jumanne nilienda kubatizwa. Nashukuru sana, natamani sana niwe na sali na nyie. Asanteni.
Amina, amina. Mwingine, haleluya. Mpigie Yesu makofi. Unaona tena anakuja. Pigie Yesu makofi. Ndio, tunamwaibisha shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, katika miezi miwili mitatu nilikuwa sijisikii vizuri, kuna maumivu nilikuwa nayo makali sana, lakini taarifa za madaktari zimeenda kufutwa kwa damu ya Yesu. Nilikuwa siwezi kulala upande huu, baba akaniombea, sasa nalala vizuri, sina matatizo.
Amen, amen. Mungu anaponya, madaktari wanafanyaje? Wanatibu. Haleluya. Mungu wetu anaweza kuponya kabisa, kuliondoa tatizo. Mpigie Yesu makofi. Mwingine, karibu. Karibu. Mwaibishe shetani. Haleluya. Yes. Wangapi walikuwepo Ijumaa kwenye mkesha? Haleluya. Jifunzeni kuja, mtaona mkono wa Mungu. Kuna watu wameshuhudia leo. Haleluya. Yalifanyika maombi makubwa sana hapa katika madhabahu hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotangazwa mkesha, jifunze kuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakutana na mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi ni wakati mzuri wa kwenda kumtolea Mungu